Mtoto akishaona mzazi kwa anamtesa, anasema mie nataka enda kivyangu, mkwenda kivyake kule anaenda patika ndoa ya haraka.
Walimu wetu nao wanachangia kupatia wale watoto wetu ndoa za haraka.
Inashie tukiolewa tungali batoto, mwili nazofika aya kwa na akili ya kusema eti bwanangu akienda hivi sitajali, jua nini, angali na akili ya kitoto.
Madhara yenye atapata maisha yake ni kuwa mabaya, hatojiweza kimaisha.
We batu ya shirika, mutuambilie serikali yanze lipia batoto ku masomo, njo batoto bakisha kosa kusoma banaenda kiovyo, banaenda fikia mwile hatua ya kuolewa mbio na kuoa mbio.
Ni kutokuheshimisha haki ya watoto. Mtoto akishaona mzazi kwa anamtesa, anasema mie nataka enda kivyangu, mkwenda kivyake kule anaenda patika ndoa ya haraka.
Sababu gani nataka kusema hivi? Sisi wamama tunatumikisha watoto tofauti na haki za mtoto. Maana haki za mtoto ni nyingi tu, lakini sisi wazazi hatutazijua. Utakuta mtoto anaenda huko iko naleta jipe mikono ni ya mpya. Na ule mtoto akifika unaona mtoto wako anavaa nguo ya mpya. Wazazi wa leo hakuna siku tulishaga makia mtoto kwa kitu kama hiki. Utaona mtoto leo analeta mfano mboga nzuri tu ambao iko juu ya uwezo wako. Hautamuuliza mtoto wako kwa nini ulileta hivi. Alafu watoto wanawake siku hizi wanakuwa wanavaa nguo ambazo sio kwa kawaida mbele ya kuvaa mbele ya watu. Zile nguo zinasababisha watoto kubeba mimba mapema, yaani zile ndoa za mapema. Kitu kama hicho sisi wazazi naona kama vile tunachangia njia moja au nyingine kwa kusababisha watoto kuharibika. Pili, tunahusisha watoto njia za kipesa haraka. Mtoto kujua pesa, na mtoto akishajua pesa ataenda kwa wanaume tu kipindi anazikosa zile pesa zitampeleka yeye kwenda kufanya ngono mbele ya wakati.
Inayosababisha watoto kuwa wanaolewa haraka na kubeba mimba ni hii mapicha yenye serikali yetu inaacha wafanya picha wanawaachia uhuru ya kuwaonyesha watoto picha kuziona kabla ya wakati. Watoto wangali watoto wa miaka 10, miaka 12 wanaanza ingia mu maigizo yenye hawastahili kuona, na ili inawaletea ile tamaa. Walimu wetu nao wanachangia kupatia wale watoto wetu ndoa za haraka. Watoto hawatumikishe tena akili. Wakati wa proclamation ya mwisho wa mwaka inakuwa sasa kuita wanafunzi makwao, ukieni kuonyeshe alama zako. Ule mtoto akienda kuonyeshwa ile alama, anaona yeye anakosa. Profesera anamwambia, unaona, si unakosa, ujifunze sasa gisi utafanya. Ule mtoto atakia kalikilemu kichwa yake, kwa kweli mie papa alisha nilipia franka za mingi. Tena asikie sema mie nakosa, ama niende nimwambie aseme mimi nakosa, hata profesere basi nifanyaye. Basi likofi linaanza.
Wazazi yetu wanapenda pesa mbele ya wakati. Anakutanisha mtoto mwenyewe yuko na seza au yuko na kenza, lakini jua anapata mwanaume mwenyewe aisha kuwa na ma 20 ma 21. Jua ile tamaa ya pesa, baba ataozesha mtoto mbio. Jua nini? Tamaa ya pesa.
Matokeo yake ni kuacha masomo na maisha kuharibika. Maana maisha ya leo ni masomo, bila masomo hautafanya kazi. Matokeo yake kesho kesho kutwa wanashindana, bibi anaenda kwao, bwana anabaki kwao. Lakini mwanaume hata asirika zaidi, maana atarudi yeye shule, kuna maana mwanaume atakuwa yuko nasoma, lakini mwanamke kuna wengine atakuja kufika kwa wazazi wake wanasikia vile visirani, na kuna mara wanamfukuza.
Hata ikala na mwili ya mzuri, mawazo kuwa mengi, na shie tukiolewa tungali batoto, ile yote inasababisha mtu kufanya nini? Kuzofika na mwili. Mwili nazofika, aya kwa na akili ya kusema eti bwanangu akienda hivi sitajali. Jua nini? Angali na akili ya kitoto.
We batu ya shirika, mutuambilie serikali yanze lipia batoto ku masomo, njo batoto bakisha kosa kusoma banaenda kiovyo, banaenda fikia mwile hatua ya kuolewa mbio na kuoa mbio.
Mfanye vikao na walimu, mkae nao, maana na wenyewe ni wazazi. Mtoto kutoka kwao kwenda shule, mzazi wake anageuka kuwa ni mwalimu. Mnafanya semina wa mama wa baba na walimu pia. Baadaye mnakaa na watoto nao kuwaonesha madhara fulani inawakumba, wajue ni kitu gani kinachowatokea. Na hao wengine wa mavideo nao Wanakuwa na kiasi kuhusu hizo karashika. Kwa hiyo na wenyewe mnakaa chini, yawezekana muongee na wakuu wa serikali wapige marufuku zimoja picha ambao hazifai, ambao zenye zinaleta uharibifu fulani.